Mchawi Baruti, hayo ndio mazao ambayo mmefanikiwa kuyapata.
Ninachokupendea wewe, unaleta vitu kwa wakati, na hivyo ndivyo inavyotakiwa mwanakijiji awe kama wewe. Ningekuwa sigombani na watu. Naomba unyanyuke kwanza nikutizame. E wala, mashallah, sijawahi kuona kiumbe kizito kama wewe. Kwa wakati mwingine nilikuwa napenda ungefika hapa tushinde kuanzia asubuhi mpaka jioni, itakuwa vizuri sana. Vipi, unahitaji kukataa? Unakataa? Nitakuashia moto wewe. Si unajua moto wangu? We vipi, mbona umeacha kusugua miguu? Sugua miguu ing'ae. Umbea umbea tu. Unataka? Hauna nitaka hiyo kuia. Fanya kazi bwana. Mjini watu wanaishi kwa kazi kama hizi. Usilete masiara. Sasa wewe naona sina deni na wewe tena. Unaweza ukaenda kwa chini hapo. Alafu na wewe nadhani tushamalizana. Unaweza ukaondoka tu, kwa sababu nataka nivute chuma chingine. Siwezi kukaa na pisi moja. Vitamu vitamu mimi ndio vya kwangu. Sawa? Malizia tu kazi yako mama.
No, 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 beautiful. Excuse me. Damn it, wow, wonderful. Hey girl. Hi.
Mganga Bishoo.
Me? No, call me Aski. Anyway, kuna ndugu yangu namtafuta, nasikia sasa hivi ni mganga katika hichi kijiji. Amenikosha.
Mganga Bishoo huyo.
Anaitwa Mganga Bishoo? Ndugu yangu anapenda kujikosha. Unamfahamu? Hey, beautiful, beautiful. Kameenda. Waoga sio na kijijini, yani kumuulizia tu kanaogopa kijiji kichafu.
Mume wangu. Mume wangu unaenda wapi?
Nini kwani?
Kijiji chenyewe unakijua kilivyoharibika mume wangu, nakuomba usiondoke, naomba ubaki tu mwenzangu.
Sasa wewe mimi niwe namuogopa mtu kila siku yani. Yaani niwe mtu wa ndani kama mtu wa mtumba, si ndio?
Mume wangu, kwani wewe mbona hupendi kunisikiliza? Kijiji chenyewe kimeshatawaliwa na watu, yani watu ambao wamekimiliki kijiji. Alafu wewe unatoka tu unaenda kuzurura zurura. Ukutana vitu vya hatari, mimi nitabaki na nani?
Yaani bwana wewe kwali unataka kuniletea mimi uoga. Yaani mimi mtoto wa kiume ni dumange dumange ndani humo. Kama nimekuwa rofa vile. Mimi sio mjinga, mimi mwanaume ndani humo. Wao kama wanawanga mchana, mimi mwenzako nawanga usiku. Wala siogopi.
Shikamoo.
Marahaba vipi?
Shikamoo.
Koma wewe. Kwani watu wao tunawachukulia vipi kwani? Watu tunawachukulia malofa eh, wapumbavu. Kama matoi wako ndani mwe. Yaani wewe unatoka bila kuaga unaondoka tu unajiona nani kwani?
Alafu Dila hadi mdogo wangu, hivi unajua kuwa maisha yako wewe yana thamani sana kwenye hii familia. Alafu kwa nini unapenda kuzurura zurura kijiji chenyewe hichi hakieleweki?
Dada, mimi nilikuwa kwa rafiki yangu kule Seli. Alafu tushakubali kuwa watumwa. Inabidi tuishi kitumwa.
Mimi nishakwambia sitaki uzurule. Umeelewa eh? Unisikie, sitaki uzurule kwenye hichi kijiji. Oh. Mume wangu, usiondoke.
Kama mdogo wako anaweza kutoa ngola ngola zake hizo na kwenda kutafuta au kuzurura kama vile tunarudi sasa hivi, mimi nishindwe nini? Mdume wote mimi hapa nishinde nini? Mdume mimi kutoka kwa BTC, yani nimezaliwa na Beti Bushi yule dume. So mimi nikae ndani tunajibwika bubika eti kisa kuogopa watu.
We ni mbishi. Usiende na kuomba, kijiji kibaya.
Kama tushakubali kuwa watumwa, acha tuwe watumwa. Mimi mke wangu silazi damu ndani. Mimi sio lofa.
We mume wangu. Mume wangu. Jamani, mimi hata sijui nifanye nini. Mwanaume hasikii, mdogo mtu naye hatulii jamani, nyumba tu hii kijiji kishanichosha.
Toka hapa niende zangu kwa mpenzi wangu ni. Mimi si kweli yani. Dada kunituma tuma kuosha mivyombo kila muda tu. Mimi ananikera sana. We vipi?
Chikudi mganga Bisho nimemuona kwa macho yangu mawili, nimemwona kwa macho yangu, huwezi amini. Yaani
Mganga Bisho?
kwani wewe mganga Bisho humjui au?
We mganga Bisho si alikufa eh?
Mwenyewe najua kama alikufa, lakini ndo nashangaa nimemwona kwa macho yangu tena kanisimamisha, lakini ipo kwenye muonekano tofauti wa mwanzo.
Ila sikiliza dada. Wewe nahisi ulikuwa unampenda yule mganga Bisho. Ndio maana una mawengi kila muda mganga Bisho, mganga Bisho, muongo wewe dada.
Yaani wewe hujui kunielewa na utakuja kunielewa. Kwa vile mganga Bisho karudi hapa kijijini, najua lazima utaonana naye. Wewe alikuwa best yako. Najua utaonana naye, alafu ndo utakuja kuniambia kama mimi ni mwongo au wewe ni mwongo. Na siku ukiona naye sitakuja kuniambia kama umeonana naye. Umenisikia eh? Mimi si mwongo. Nimepagawa sijui vipi nilikuwa nampenda. Yaani utajua wewe sasa mimi naongea uongo hapa.
Yao yao. Naona umekaidi makubaliano yetu. Kila muda inabidi mtuletee mazao. Sasa hivi mmeamua kubaki nayo, mnakula wenyewe. Naona unatoka kitambi. Alafu hiyo swali umenyoosha, umepiga pasi.
Ndiyo mkuu, lakini kipindi hiki sisi kwetu ni kigumu sana, hasa mimi kule shambani yale mavuno ambayo nilikuwa nayategemea yote yameharibika na yote yamenyauka. Mpunga wangu wote umenyauka, mahindi yangu yote yamenyauka, kila kitu ninavyokuambia. Naomba nivumilie wakati huu. Mimi kama nikipata nakuletea, nakuja kutoa mkuu.
Kwa kuwa umekaidi maagano yetu, basi acha niondoke.
Naomba nivumilie mimi wakati huu, nitafanya vyovyote iwezekanavyo, lakini lazima nikuletee. Nakuomba, niko chini ya miguu yako.
Kaka, naomba nisaidie, usiniruhusu niondoke na huyu hapa.
Huko nakuelekea nitakuonyesha upande wangu wa pili, si umeelewa? Nitakuonyesha upande wangu wa pili alafu tuamini. Si kijiji kizima kinakuogopa hiki. Mimi nitakuja kufanya historia ambayo haijawahi kutokea. Si umeelewa? Huyu mimi mdogo wangu. Si umeelewa? Huyu mimi mdogo wangu. Kama wewe mavuno nimekwambia mkuu, mimi nitakuletea. Lakini unapofikia uondoke na mdogo wangu, Umfanye mdogo wangu nini? Bwana bwana bwana, tutakosana bwana.
Kwa jinsi unavyozungumza, kama kuna kitu unaweza ukanifanya.
Hivi unachukuliaje wewe? Kwa unamaanisha mimi siwezi au kwa jinsi ambavyo unaongea sana unanichukulia mimi leo unaniweza, si ndio?
Oe.
He, astaghfirullah. Rusha hilo panga nikuonyeshe hapa hapa. Ni panga hilo limeshaondoka.
Hey! Sasa mkuu, mimi si jeuri, eh? Basi mkuu, mimi mavuno nitakuletea sawa. Nitafanya kadri niwezavyo, ila mavuno nitakuletea, ila mdogo wangu naomba uniachie. Eh? Nakuomba, naomba mdogo wangu niachie. Najua sikuwezi. Najua sikuwezi. Eh? Mimi ni bwegezi.
Oh, mganga huyo anahudumia, lakini wachawi tayari wamemshtukia na wamempangia, wanataka kumuua.
Pananuka. Hai.
Mganga Bishoo.
Mimi mganga. Tena. Kafa.
Ni muda mrefu sana nilikuwa nakutamani, nilikuwa nakutafuta sana, lakini leo nadhani ndo siku yangu nzuri ya kuweza kufaidi mambo fulani. Kaka yako kaakanyaga.
Hivi mimi si kama mwanao?
We shindwa we. Nyo. Mimi na mtoto kama wewe. Sasa sikiliza. Sasa wewe, ngoja nikwambie. Kuna wenzako nishawahi kuwaua kabisa. Nimewachinja kwa sababu walikataa kabisa kuwa na mimi. Sasa na wewe usijichanganye.
Subhanallah.
Astaghfirullah. Yaani sijata nilikuwa nafanya nini hapa?
Baruti, upumbavu gani unaofanya huu shetani huu?
Nilikuwa sifanyi ushetani wote.
Utaacha nini ujinga wewe? Baruti, unaacha tufuatilie mambo yenye maana, unaleta mambo ya upumbavu. Utaacha lini ujinga wako wewe Baruti? Najua kwamba hatujalipa fadhila za Nana na ametutendea makubwa hapa mpaka tukamtoa mganga Bishoo.
Sasa mkuu, unaposema hivyo kwamba hatujampatia fadhila zake Nana, Nana kishatoweka ndani ya hichi kijiji. Sasa wewe unavyodhani tunaweza tukampata wapi?
Nana niachie mimi, najua wapi nitampata.
Sawa, ikiwa hivyo hamna shida. Mimi nadhani katika mipango ya kazi sijawahi kukuangusha hata siku moja. Ungenipa nafasi walau nipate hata kamda niende kujiandaa, ikisha nitarudi.
Ila kwa upuuzi wako na upumbavu wako huu ndio maana tumemshindwa mganga Bishoo. Tukataka nguvu za ziada kwa Nana. Jiangalie wewe, kitoto kama hichi cha kukifanyia upumbavu, shetani mkubwa wewe.
Kiongozi, huyu mtoto kwako, ila kwangu mkubwa huyu.
Acha ushetani wewe.
Basi sasa wewe naondoka na wewe kwa sababu hapa tayari ushaanza kuniharibia. Kama unavyomuona huyu alotoka hapa ni mkuu wangu, ni kiongozi. Yaani kuna sehemu hapo ukiigusa nasikia kabisa kuna milio nataka kuja. Alafu namkumbuka yule mshenzi eti kabisa ananiambia mimi eti Hapo umeonaje? Umeipenda? Kanipiga ananiambia hivyo. Mbona
Banana.
astaghfirullah. Mwenyezi Mungu. Siku yangu ya leo nimeamka vizuri tu kabisa. Ila hapa kuna mjinga mjinga mmoja anataka kuniharibia siku.
Sio kuiharibu tu. Yaani naweza nikakufanya kitu ambacho hujategemea. Mimi ndo nilopambana vita ya maji maji kipindi hiko. Hakuna mtu asonijua. Si umeelewa? Naona hivi hivi tozi sasa hivi mimi napiga pasi nini? Eh? Mimi ndo mwenyewe mzawa. Mimi nakuangalia tu. Sasa mimi nishakupa mazao, nipe mdogo wangu niondoke naye.
Umeona kakako alivyokuwa na dharau? Alafu unakuja unajisifia umeniletea banana. Wakati unanikuta hapa mimi nimetulia na jinafasi muda huu sitaki usumbufu kabisa. Wewe nenda kwa kakako.
Upo sawa mdogo wangu? Eh? Emi, upo sawa? Aniambie kama upo sawa mimi nianzishe.
Wewe unamuuliza hivyo unatarajia kujibu vipi?
Mimi namuuliza hivi mdogo wangu kama umemla sukari Mungu. Eh? We baba zima una haya. Mishangazi mizima hapa ipo kijijini lakini watoto wadogo kama hao. Una hata aibu midevu. Mimi sikogopi.
Kaka tuondoke.
Wewe
Kaka tuondoke.
Nataka panga langu.
Wewe utabaki.
Mimi sikogopi. Nimekuheshimu.
Oh, mganga huyo, mganga huyo anahudumia, lakini wachawi tayari wamemshtukia na wamempangia, wanataka kumuua.
Jamani anachekesha na mganga Bisho anatibu kwa vibweka.
Tiger.
Wachawi wanateseka, wanaume alo wanataka kumteka.
Umeniuzi? Sio kwa uchawi wala mashetani, atayazingua yalokupanda kichwani. Mchawi ya mada ana ujanja, hapo mwanzo waganga wengi aliwashinda. Baruti naye aishi vituko, anapewa kazi analeta mieyusho.